Hujui, sasa leo utaifahamu. Wewe ambaye humjui Mungu, wewe ambaye unamkataa Yesu, unatembea umekufa, kwa sababu neno la Mungu linaniambia ya kwamba hawana Mungu ndani. Oh, wameshakufa hao, wanatembea wamekufa tayari. Hivyo hata wewe ni maiti hapo ulipo, unaongea lakini ni maiti, unaongea kwa sababu lakini umekufa kwa sababu umemkataa Yesu. Ambaye amemkubali Yesu ni mzima huyo, ambaye amekubali Yesu yuko hai huyo. Lakini wewe kwa sababu mnamkataa Yesu, umekwisha kufa Bwana, umekwisha kuhukumiwa Bwana, unatembea kwenye hukumu, kwa sababu neno la Bwana linaniambia nikisoma katika ile Yohana, ile sura ya 3 ule mstari wa 18 ya kwamba yeye asiyemwamini Mungu amekwisha kuhukumiwa, anatembea kwenye hukumu. Hivyo hata wewe unatembea upo kwenye hukumu, unatembea umekwisha kuhukumiwa kwa sababu umemkataa Yesu, kwa sababu hujaliamini jina pekee la mwana wa Mungu ambalo Mungu ametoa. Hivyo sasa ngoja nikupe habari hizi njema ya kwamba leo utakapokubali kuja nyumbani, kuja kwa Yesu, unakuwa mzima, unakuwa mzima, unakuwa mzima, unakuwa hai tena, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba yule mwana mpotevu alipozingatia moyoni, kama ndivyo ambavyo wewe ninakwambia zingatia moyoni ya kwamba urudi kwa Yesu, ya kwamba urudi nyumbani. Basi alipozingatia yule mwana mpotevu akasema nitarudi kwa baba yangu, akasema nitarudi Bwana, ngoja nirudi Bwana. Unajua nyumbani kwa baba wako watumishi wengi wanakula na kusaza, lakini mimi niko mahali hapa ninateseka. Oh, hey, hujagundua siri ambayo tuko ndani ya Yesu tunakula na kusaza, maana tuna uzima, maana tuna uzima, maana tuna afya njema ambayo tuko ndani ya Yesu. Oh, ngoja nikwambie, tuna raha Bwana, tunapata raha Bwana, kwa sababu Yesu anatupa raha, kwa sababu Yesu anatupa raha, kwa sababu Yesu anatupa raha. Hivyo sasa yule kijana mpotevu, yule mwana mpotevu sasa akasema nitakwenda nyumbani kwa baba yangu. Basi akachukua hatua, akaanza kurudi, akaanza kurudi. Hivyo na wewe hebu chukua hatua, anza kurudi sasa, njoo kwa Yesu. Basi alipofika baba yake akamuona kwa mbali, ili akasema yule sio mwanangu kweli? Basi alipotazama akagundua kwamba ni mwanae. Oh, akamkimbilia, akamkimbilia, akamkimbilia. Hivyo hata wewe ukirudi kwa Yesu anakukimbilia, anakukumbatia. Basi yule baba alipomtazama mwanae akasema, tumfanyie sherehe Bwana, tumfanyie sherehe, maana alikuwa amekufa, sasa amekuwa hai. Yesu anafufua maisha yako, Yesu anakufufua tena, unakuwa mzima, kwa sababu kwenye dhambi ulikuwa umekufa, lakini unapomkubali Yesu akiingia ndani yako unakuwa hai tena, unakuwa hai tena, unakuwa hai tena, na